Naam, na hii leo tunaelezwa kwamba wakati Tanzania ikielekea kwenye uchaguzi, takwimu zinaonyesha jamii ya wafugaji zimekuwa zikizidiwa na kanuni za tamaduni zao zinazowakandamiza wanawake kushika nyadhifa mbalimbali. Undani hii leo unaangazia hali ya kisiasa na wanawake katika jamii ya Kimaasai wilayani Longido mkoani Arusha. Mwenzetu Abel Mponela anasimulizi zaidi ya taarifa ya Undani hii leo. Karibu.
Nimewasili hapa kijijini Oriendeke, halmashauri ya wilaya ya Longido mkoani Arusha, umbali wa takriban kilomita 100 hivi kutoka katikati ya jiji la Arusha. Wakazi na maelfu ya wakazi wa eneo hili, wengi wao ni kutoka jamii ya wafugaji ambao wanatokea jamii ya Kimasai. Jamii hii bado inaandamwa na tamaduni mjinga ambazo zinaamini kuwa mwanamke hafai kuwa kiongozi. Kubwa kinachotuleta hapa ni kuangazia hali ya uongozi na nafasi ya mwanamke kushika nyadhifa za uongozi katika eneo hili ipo kwa kiwango gani, lakini pia mapambano dhidi ya tamaduni na desturi zinazomkandamiza mwanamke yamefikia kwa kiwango kipi? Kituo cha msaada wa kisheria Legal Service Facility kimekuwa kikijaribu kufikisha ujumbe zenye elimu kufuta dhana hizi, hasa angalau upofu huu kuwatoka Wamasai. Kwenye mazungumzo yangu na Upendo Ndoros, diwani wa viti maalum hapa Longido, kwanza nilitaka atueleze hali ya kisiasa kwenye jamii yake ipoje.
Hali ya kisiasa katika wilaya yetu ya Longido na katika jamii yetu ya Kimasai sio mbaya sana, japokuwa kuna changamoto mbalimbali tu ambazo zinaendelea kuwakabili wanawake kama mfumo dume. Wanawake bado hawajaruhusiwa kugombea zile nafasi za wenyeviti wa vijiji na vitongoji, diwani wa kata na hata mbunge wa jimbo. Kwa hiyo bado mambo ni magumu kidogo, lakini tulikotoka na tunapoelekea ni mambo mawili tofauti.
Ni ngumu kwa kiwango gani kwake yeye kuongoza wanaume wa jamii ya Kimasai?
Wanaume wa Kimasai sio rahisi kuwatawala. Kwa hiyo wanasema kwamba mwanamke akienda kwenye mambo ya siasa, mwanamke anaweza akawa malaya, yakasemwa mambo mengi sana.
Kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2019, unakumbuka ulikuwa na ushindani kwa kiwango gani na ulipitia visa vya aina gani?
Kwanza kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kiasi ambapo iliwasababisha watu wengine au watu wengine ambao walikuwa wanatafuta nafasi hiyo kunikamatisha na TAKUKURU. Lakini baadaye TAKUKURU walipofanya uchunguzi wakanigundua kwamba sikuwa na hatia.
Kwenye mjadala huu tumemwalika afisa mtendaji wa kijiji hiki Isupati Laiza. Kwanza tulitaka kujua mamlaka yake inatumia nyenzo gani kufuta ujinga, mila potofu kama ukeketaji na kulinda kundi la wanawake.
Na huku kijijini tuna watu wanaitwa MTAKUWA. Wale watu tunafanya nao kazi kwa siri, na kuna wanakamati wa MTAKUWA ambao wananchi hawafahamu. Kwa hiyo hawa watu huwa wanatuletea sisi taarifa. Lakini pia kuna wale mangariba ambao sasa kitu kikubwa ambacho tunakifanya kwao, tunawapa elimu, lakini pia tunakaa nao kuwaonesha madhara ya ukeketaji, lakini pia tunatafuta namna ya kuwainua kiuchumi kama kuwatafutia shughuli za kufanya, kuwapa mtaji na vitu vingine.
Na kukutanisha na Lucas Sembeke, kiongozi wa kimila kwenye jamii hii ya Kimasai. Kutoka kwa Sembeke nataka kufahamu, kwani bado wana mashaka tena kuhusu uwezo wa mwanamke kushika wadhifa na misimamo yao ya kitamaduni sasa ina hali gani? Wanashirikiana na kundi hili la wanawake kwa kiwango kipi?
Tumeendelea kufanya uhamasishaji kama viongozi wa mila kwa kuhamasisha wazee wenzetu, viongozi wenzetu ili waweze kuruhusu wanawake kutoka majumbani na kuweza kufanya kazi zao za kiuchumi. Yale mila kandamizi, kumbe tulikuwa tunawakandamiza tu kwa sababu kumbe ni watu ambayo wana nafasi nzuri, ni watu ambayo wakielimika wanasaidia sana.
Legal Service Facilities LSF imepiga kambi kwenye jamii hii kwa zaidi ya muongo mmoja kusanifu nyenzo za kupenyeza ajenda ya usawa na kutokomeza tamaduni na mila potofu. Jukwaa la Azaki 2024 jijini Arusha limezuru Oriendeke kijijini hapa, eneo ambalo ni kielelezo dhahiri cha mabadiliko haya. Mimi ni Abel Mponela.
Naam, asante sana Abel Mponela kwa undani wa taarifa hiyo kama ulivyotuangazia hii leo kuhusiana na masuala mazima ya kisiasa kwa wanawake katika jamii ya Wamasai kutoka kule wilayani Longido mkoani Arusha. Umetupa kwa kinagaubaga kuweza kuelewa kile ambacho wanapitia na kile ambacho jitihada wamekuwa wakizifanya katika kuhakikisha kwamba na wao wanapata fursa ya kuendelea kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi.